Ya taharuki imezuka katika kijiji cha Maharaka, kata ya Doma, wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, baada ya wakazi wa eneo hilo kukusanyika katika ofisi ya kijiji kushinikiza kupatiwa ufumbuzi juu ya wafugaji walioingia kwenye mashamba yao na kuwatia hasara kubwa kwa kuharibu miundombinu ya umwagiliaji iliyopo kwenye mashamba hayo. Wakizungumza katika ofisi ya kijiji hicho, wakazi hao wamesema wameshangaa kuona wafugaji kijijini hapo wakidai wanatafuta mifugo yao, ambapo wananchi hao wamedai ni jambo la ajabu kutokana na kijiji hicho kutokuwa na eneo linaloweza kuhimili kwa kuwabeba wafugaji pamoja na mifugo yao. Taarifa ya Omar Hussein kutoka Morogoro inasomwa na Kasilda Mugeni Mulimila.
Sasa yeye mkuu wa kituo atueleze sisi tunakula ng'ombe za Masai lini na taarifa hiyo kaipata wapi?
Mangu mzazi kapigwa saa hizi hapa na Wamasai, kaja karipoti hapa sasa hivi ofisini.
Ni wakazi wa kijiji cha Maharaka wakiwa nje ya ofisi za kijiji kutaka kujua nini hatima yao juu ya ujio wa wafugaji waliosababisha taharuki kwa wakazi hawa. Wanapaza sauti zao kuwataka wahusika kuingilia kati jambo hilo ili kurudisha amani iliyodumu tangu miaka ya nyuma, na kwamba kila mmoja aweze kuendelea na shughuli zake kama ilivyokuwa hapo awali.
Sisi hatuna ushirikiano na Masai. Yeye kabeba Masai, umesema kuja huku kuja kufanya ushirikiano na sisi tuangalie ng'ombe zao zimeibiwa, wakati sisi hatuna ushirikiano na wale watu. Na yeye mkuu huyu wa mkoa wa kituo amesema hivi, nyinyi sasa kuanzia jambo hili mtakoma kula ng'ombe za Masai wakati sisi huku sio wafugaji.
Sisi hatutaki Wamasai na ng'ombe wao wote, sisi hatuwataki toka miaka yote, sisi mpaka sasa hatuna shirika na Wamasai hapa Maharaka. Nyama sisi hatujala, lakini tunabambikiwa mambo kama tunaonaliwa huko na kuja huku, na nia yao kubwa Wamasai kuja hapa Maharaka waje watawale, ndio wanachosema, ndio hicho kila wakati.
Walipokuwa wanapita na mikuki yao na mishale, na wakiwa wanasema wamepotelewa ng'ombe, hawataki kuondoka huku, labda yani kama wanataka ng'ombe wao wapatikane, kama ng'ombe wao hawapatikani damu itamwagika. Na sisi huku kijiji cha Maharaka, mkiuliza hata wilaya Mvomero, hakuna sehemu huku ina mfugaji na wala wafugaji sisi hatuchangamani nao kitu.
Ujio wa wafugaji wanaodaiwa kuongozana na askari kwa lengo la kuwaingiza katika kijiji hicho, nini tamko la serikali ya kijiji cha Maharaka?
Katika kata ya Doma hatuna eneo la wafugaji, hatujatenga eneo la wafugaji. Kitu tukaa katika vikao vyetu vya BMK hatujatenga maeneo ya wafugaji kwa sababu maeneo yetu haya ni mengi, yana milima na mabonde. Kwa hiyo mabonde ni kwa sababu ya kulima. Kwa hiyo hatuwezi tukawapa wafugaji maeneo ya milimani, wanaweza ng'ombe zao kufanyaje, wakaja bondeni. Kwa hiyo naomba ni serikali ituangalie, hususan mkuu wa wilaya aliangalie sana swala hili. Sisi kijiji cha Maharaka hatuna historia ya wafugaji toka enzi na enzi. Sasa tunashangaa leo kuona ghafla tu tunavamiwa na jamaa zetu wa Kimasai hao.
Alifanyia haraka kwamba amani irudi Maharaka kama ilivyokuwa mwanzo, na hii hali ilishajulikana toka babu na mababu kwamba wananchi wa Maharaka hawana wafugaji. Kwa hiyo naomba hali iendelee kuwa na utulivu kama ilivyokuwa. Mkuu wa wilaya afanye juhudi zake zote, hali irudi kwa amani. Ikishindikana, basi naomba hatua ziendelee zaidi hata kwa mkuu wa mkoa, hali ili isizete kuleta madhara zaidi mkuu wa mkoa.
Hata hivyo, Star TV imefika katika baadhi ya mashamba ya wakulima hao na kushuhudia mabomba ya maji yakiwa yamekatwa na kutumbukizwa katika visima vya maji pamoja na mazao mengine yakiwa yameharibiwa vibaya.
Mpaka sasa hivi jinsi ya watoto walionitia hapa, nitakuwa katika maisha yangu yatakuwa mabovu kwa sababu nina mgonjwa hapa, natakiwa sabuni mimi kila siku nifue. Mamangu mzazi hali yake sio nzuri.
Pia Star TV imekwenda mbele zaidi ili kutaka kujua kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro kupata ufafanuzi juu ya tuhuma zinazoelekezwa kwa askari wa jeshi hilo za kudaiwa kuongozana na wafugaji hao na kusababisha uharibifu huo, ambapo kamanda anaeleza kuwa jambo hilo linafanyiwa uchunguzi na atachukua hatua stahiki endapo askari hao wamehusika.